Nikizungumzia madhara ya kuwa na viongozi ambao wametumia rushwa, kwanza kabisa jamii kukosa huduma muhimu za maendeleo, pia kutumia mali za umma vibaya kama nilivyozungumza kwamba mtu atakuwa anaangalia kwanza, nimetumia milioni 500, 600, ngoja mradi huu umekuja na milioni 20, ngoja nirudishe kwanza, nirudishe ile mali yangu ambayo nimeitoa. Kwa hiyo ni hizo, yaani kikubwa ni hicho.
Asante. Wananchi naamini kabisa kuna mambo ya msingi wanahitajika kuweza kuyazingatia.
Ndio.
Sasa wananchi wanatakiwa kufanya nini kipindi hiki cha uchaguzi ili kuweza kuhakikisha sasa hawatoi wala hawapokei rushwa?
Kwanza kabisa kutoa taarifa. Wananchi wana wajibu wa kutoa taarifa katika ofisi za TAKUKURU Newala. Pia ni kuelimishana wenyewe kwa wenyewe, sio tu TAKUKURU kuiachia. Kama kauli mbiu yetu inavyosema, kuzuia rushwa ni jukumu lako na langu, tutimize wajibu wetu. Kwa hiyo sio TAKUKURU peke yake, hata wananchi wana wajibu wa kuelimishana wenyewe kwa wenyewe ili kutokomeza au kuzuia hivi vitendo vya rushwa.
Asante, umezungumzia hapo moja kati ya jambo la msingi, wananchi wanatakiwa waweze kutoa taarifa.
Ndiyo.
Hivi wananchi wanatoa taarifa za vitendo vya rushwa wakati wa uchaguzi?
Yes, vinatolewa. Na mwamko sio mkubwa sana, ila vitendo vinaripotiwa na vile ambavyo vinaripotiwa vinafanyiwa kazi kwa ufanisi mkubwa sana.
Hakuna ukakasi.
Hakuna ukakasi wowote.
Nashukuru sana. Katika uzoefu wako sasa, ni jinsia gani ambayo inaongoza zaidi kuweza kupokea rushwa?
Ndiyo. Kwa uhalisia hakuna takwimu sahihi inayopelekea moja kwa moja tunasema eti wanaume hao ndo wanaongoza au wanawake. Hapana, hakuna.
Ina maana kote tupo sawa. Ambao wenye ushawishi sana?
Hiyo haipo kitakwimu zaidi. Yeah.
Haya, sawa, kwa kuweza kumalizia malizia, unawaambia nini sasa wananchi kwa ujumla wake kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi, lakini pia na wale watiania katika vyama mbalimbali vya siasa?
Ndio. Kikubwa ninachoasa wananchi, kwanza kabisa tujue wananchi ndio wanaweza wakaijenga, niseme kama wilaya yetu ya Newala, ni wananchi wanaweza wakaijenga na wanaweza wakaibomoa wenyewe. Hivyo kwa kuwashauri wao wanatoa taarifa TAKUKURU, na ofisi iko wazi muda wote, tunapokea malalamiko, tunapokea taarifa na kuzifanyia kazi.
Sisi tukushukuru sana afisa kutoka dawati ya elimu kwa umma TAKUKURU. Naamini kabisa machache ambayo ameweza kuzungumza na wananewala na Watanzania hapa watakuwa wameweza kupata kitu. Kuna kitu ambacho umekisahau kukizungumza tumalizie?
Sidhani kama kuna kitu nimeacha kuzungumza, ila ni wasii sana wananchi wasiogope kutoa taarifa, kwa sababu wakitoa taarifa si kwa faida ya TAKUKURU, ni faida ya maendeleo ya Newala na wananewala wote.
Shukrani sana.
Asante sana.